Nawashukuru sana waandishi wa habari kwamba tumetoa taarifa ya wito na kwa kweli mmeitendea haki, sababu mmehudhuria kwa wingi. Sisi tuwashukuru sana, na niseme kwamba wizara hii inawaangalia waandishi wa habari kama ni wadau wakuu katika maendeleo ya sekta, lakini pia katika maendeleo ya nchi yetu. Sasa serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, mara baada ya kuingia madarakani, Mheshimiwa Rais alidhamiria kufanya au kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya usafiri wa anga. Kiacha mambo mengine, leo tunazungumzia ya anga. Alidhamiria na kuna mambo mengi yameshafanyika. Inawezekana waandishi mnayajua, inawezekana mengine pengine itakuwa ni mara ya kwanza kuyasikia. Na katika kufanya hivyo, kwa dhamira hiyo njema ya kuleta mageuzi katika sekta ya usafiri wa anga, kuna mambo mengi yalifanyika. Na miongoni mwa mambo hayo, serikali iliingia mkataba na makampuni mbalimbali kwa lengo la kuimarisha na kuboresha huduma zinazotolewa na mamlaka ya usafiri wa anga au mamlaka ya viwanja vya ndege. Mmoja wa mkataba huo ni mkataba baina ya mamlaka ya viwanja vya ndege na kampuni ya Dnata kwa ajili ya utoaji wa huduma za ndege, ground handling services. Nadhani hili si geni, tunalijua. Mkataba huu tayari tumeingia na shughuli zinaendelea kwa mashirikiano na kampuni hii ya Dnata. Lakini la pili, serikali iliingia mkataba na kampuni ya Dnata kwa ajili ya utoaji wa huduma za kumbi za daraja la kwanza na daraja la biashara. Tatu, serikali kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege iliingia pia mkataba na kampuni ya Emirate Leisure Retail kwa ajili ya usimamizi wa utoaji wa huduma za maduka na mikahawa. Lakini nne, serikali kupitia kwa mamlaka ya viwanja vya ndege iliingia mkataba na kampuni ya Segap ikishirikiana na kampuni ya Aegis kuisaidia mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar kuendesha viwanja, kutoa mafunzo na utaalamu kwa wafanyakazi wazawa. Sasa hii taarifa ipo na haya yalifanyika katika juhudi za serikali za kuboresha huduma katika viwanja vyetu vya ndege. Sasa yapo mafanikio, na hasa hayo ndio nilisema pia tushare na waandishi wa habari ili sasa tuwahabarishe wananchi yale mafanikio yaliyotokana na juhudi hizi. Tusikae nayo sie. Kutokana na juhudi hizi zilizofanywa na serikali, miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana ni kama ifuatavyo. Moja, kuongezeka kwa abiria wanaoingia na kutoka Zanzibar kwa kutumia viwanja vya ndege kutoka abiria 1,609,235 mwaka 2019 kabla ya COVID kuingia katika dunia tulikuwa na abiria hao, lakini baada ya COVID walipungua sana, na mwaka 2020 tukawa na abiria 840,599. Wakati wa COVID tulikuwa abiria 1,609,235 kabla ya COVID, tulikishafikia rekodi hiyo. Ilipoingia COVID tukashuka, tukawa na abiria 840,599. Sasa kazi kubwa iliyoipata dunia kwa wakati huo na viwanja vingi ilikuwa ni jinsi sasa ya kurudisha hali ile baada ya COVID, na nchi nyingi zili struggle. Lakini mimi niseme kwamba sisi tulikuwa na bahati kubwa. Mara baada ya COVID idadi ya abiria Ikaanza kuongezeka tena, iliongezeka kwa kasi kubwa. Na mwaka 2023 record zetu ni kwamba tuna abiria wanaoingia na kutoka katika kiwanja hii 1,940,548 mwaka 2023. Kwa hivyo ni recovery kubwa baada ya COVID. Tumevuka hata ile pre-COVID period record, tumeivuka. Na hiyo inatokana na juhudi hizi zilizochukuliwa na serikali yetu chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini mafanikio mengine yaliyopatikana ni kuongezeka kwa mashirika ya ndege kutoka jumla ya mashirika 68 mwaka 2020 2021 hadi mashirika 79 mwaka 2022 2023. Na kuna mashirika mapya ambayo yameingia. Na bila shaka ukiona kwamba mashirika yanaongezeka, yanavutika na biashara iliyopo, lakini pia yanavutika na huduma zilizopo na jinsi zinavyoimarika. Maana hiyo ni positive gesture ya kwamba ukiona ndege nyingi zinawania kuja, ni kwamba hapo mahala kuna biashara, lakini pia na huduma zake zinavutia. Kwa tulitoka 68 mwaka 2020 21 tukafikia mashirika 79 mwaka 2022 2023. Na nadhani tunasikia hili kwamba anga la Zanzibar ni anga lililokuwa busy zaidi kwa Tanzania, kwa maana ndege nyingi zinakuja na kuondoka. Miongoni mwa mashirika yaliyoongezeka ni pamoja na Edelweiss na Eurowings kutoka Ujerumani, Etihad kutoka Falme za Kiarabu, Flystaff Air kutoka Afrika Kusini, Air France kutoka Ufaransa na Hi Fly kutoka Ureno. Lakini mafanikio ya tatu, kuongezeka kwa makusanyo ya mamlaka kutoka bilioni 11.6 mwaka 2019 2020 hadi kufikia bilioni 23.3 mwaka 2022 2023, ikiwa sawa na ongezeko la asilimia 152.6. Kwa trend tunapaa, na hii inatokana na juhudi zilizofanyika. Kwa tunataka waandishi muwe mnayasikia vizuri haya ili na wananchi wajue. Wakati mwingine kuna kuweko na maneno tu, watu wanazungumza dnata, wanazungumza, lakini dhamira ya kuwaleta hawa ni kuimarisha huduma ziwe huduma zinazoendana na standard za kimataifa ambazo zitavutia mashirika mengi kuja, lakini pia wanaotembelea nchi hii wataongezeka, kwa maana nchi hii ni ya kitalii, kwa hivyo watalii nao wataongezeka. Kwa hivyo hayakufanywa haya kwa sababu tu ya kufanya, yalifanywa kwa sababu ya kuimarisha, na haya ni mafanikio ambayo tunasema tuliyoyapata katika kipindi hichi tokea kuanzishwa mashirikiano haya. Lakini la nne, kupitia kampuni ya dnata, uwanja wetu ulipata cheti cha utoaji wa huduma za usafirishaji wa mizigo RA3 na kuwa wakala aliyethibitishwa na Mamlaka ya Usalama na Usafiri wa Anga wa Umoja wa Nchi za Ulaya, European Union, ambao ni mpango salama wa usafirishaji na usambazaji ulioanzishwa na Umoja wa Ulaya unaoruhusu mashirika yasiyo ya Ulaya kuwa na mawakala katika nchi za dunia ya tatu, third world country. Na hivyo kwa sasa hakuna changamoto yoyote ya kiusalama ya wananchi wa Zanzibar wanaokusudia kusafirisha mizigo yao na bidhaa zao barani Ulaya. Tumepata cheti hicho cha uthibitisho ambacho sasa unaweza kusafirisha bidhaa zako kwa kutumia kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume, kusafirisha nchi zote za Ulaya bila tatizo la kiusalama, na huduma zitaimarishwa. Nitazungumza baadaye zaidi tunachotaka kukifanya. Lakini tano, kupitia kampuni ya Emirate Leisure Retail uwanja wetu ulipata tunzo ya kiwanja bora kilichofanya mabadiliko makubwa katika kutoa huduma ya vyakula na vinywaji katika jengo la tatu la abiria la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Tunzo hiyo ilitolewa Septemba mwaka 2023 huko Bangkok nchini Thailand katika mkutano unaofanyika kila mwaka wa Airport Food and Beverage Plus Hospitality Conference and Awards. Kutokana na kuimarika hizo huduma za mikahawa zinazotolewa kwa ushirikiano na Emirate Leisure Retail imepelekea kupata tuzo. Ni fanikio jingine, vinywaji vinavyotolewa katika mikahawa yetu viko katika standard ya kimataifa na tumeweza kupata tunzo hiyo. Lakini sita, kupata alama A. Na alama A tunajua hata kwenye mitihani una A, kuna B plus, kuna B mpaka sijui karai C, alafu kuna kuja E. Sasa uwanja huu umepata alama A kwenye ukaguzi wa ulinzi na usalama wa viwanja vya ndege duniani uliofanywa na wakaguzi kutoka shirika lenye dhamana ya usimamizi wa usafiri wa anga duniani ICAO kwa kiwanja cha Abeid Amani Karume uliofanyika mnamo mwezi Juni 2023 na hivyo kuifanya Tanzania kuwa nafasi ya 4 barani Afrika. Unapata alama hii, unazidi kuyahakikishia mashirika kwamba kiwanja chako kiko salama, na hiyo inavutia mashirika mengi zaidi kukitumia kiwanja hichi, lakini hata abiria wanapata comfort ya kuja katika nchi yenu. Kwa hiyo inaongeza sasa idadi ya watalii wanaoweza kutembelea katika nchi hii.
Swala jingine ambalo liliulizwa ni swala la uhamiaji. Karibuni wenzetu Tanzania bara kwa kama aliotoa mfano wa Jenia kwa abiria wa ndani, manake domestic passengers, wameweka mfumo wa urahisi kwa sio domestic, yani kwa wazawa kuweza kuingia katika Tanzania kwa urahisi. Sisi tumejipanga zaidi ya hapa, labda ilikuwa ni siri lakini tutaitoa. Tuko katika mchakato wa kuweka mifumo ya kisasa zaidi ambayo abiria wakati anawasili au anaondoka ataweza kutambuliwa kwa uso wake tu, hakutokuwa tena na masuala ya manual. Kwa hiyo tuko katika mazungumzo tayari na kampuni ya Sita kwa ajili ya kuweka mfumo huu katika eneo la kuwasili na kuondokea abiria. Kwa tusubiri kidogo, kuna kitu kikubwa zaidi kinakuja, na katika mazungumzo yetu na wenzetu tunataka kuwa ni mfano kwa Afrika kwenye mfumo huu wa mwanzo. Kwa tuombe tu inshallah next time tukikutana labda mfumo huu utakuwa tayari tumeshaufunga. Labda na swala jingine ambalo Mheshimiwa Waziri alishalijibu, tujue tu kwamba Terminal 2 ipo. Hivi sasa Terminal 2 ipo na watoa huduma za ndege ground handlers wapo. Haina maana kwamba tukijenga terminal mpya maana yake tumeunda kitu kipya. Tumeunda kitu kipya in terms of infrastructure, lakini huduma hivi sasa zipo katika Terminal 2 na watoa huduma ground handlers wapo. Kwa hiyo hatutarajii kuwa na mgongano katika utekelezaji wa majukumu. Swala la kuongezeka kwa mashirika hili, kama sisi kama wizara kwa kushirikiana na wenzetu wa Kamisheni ya Utalii tunashirikiana kuwavutia. Maanake mashirika ya ndege unafanya projection sawa, lakini unabidi utumie juhudi kuyaita. Katika juhudi za kuwaita, sisi kazi yetu ya msingi ni lango, lakini tunashirikiana na wenzetu ambao wanaonyesha product za nchi za kitalii katika kuyavutia mashirika mapya mengi. Na ndio maana katika maelezo ambayo Mheshimiwa Waziri ameeleza, tuliingia kwenye kinyang'anyiro cha Aviadev ambayo mashirika ya ndege yatakuja Zanzibar, tutazungumza nayo, tutashawishi. Lakini vile vile tutaingia kwenye hii ramani ya kidunia kwamba kumbe kuna Zanzibar, Na kumbe kuna vivutio vingi vya utalii. Kwa hiyo tunatarajia katika miaka ya karibuni tutapata abiria wengi zaidi na mashirika mengi zaidi. Asante Mheshimiwa Waziri.